Yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe
Jina gani? Kwani jina la kheri ni upekee wako.
Majina mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu.
yote
Nikupe jina gani? Kwani jina la kheri
ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani? Kwani jina la kheri ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani jina la kheri ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani jina la kheri ni upekee wako.
Baba, ni asante kwa sababu ya majina yote mazuri ni yako. Nikupe nini e Mungu, ila majina yote mazuri ni yako. Majina yote mazuri itabaki kuwa yako milele na milele, Almighty Father. Ndio maana naombea mwenye anaponisikiza akiwa mbali, akiwa karibu, anayetutazama, Yesu wetu na Baba wetu, tunaomba neema yako inayepita neema zote, tukaweza kupata ufahamu wa kuelewa na kwamba majina yote mazuri ni yako, majina yote mazuri ni yako, na majina yote mazuri itabaki kuwa kwako. Baba, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa shukrani kwa sababu majina zote mazito ni zako, majina zote zilio na uwezo ni zako, majina zote mazito ni zako, Mighty Father. Ndio maana tunakuinua wakati wote na siku zote. Tunapoendelea Bwana, watakuomba ukawa pamoja nasi, ukatuongoza kwa ajili ya utukufu wako. Walio kanisani mkononi mwako, wale wajafika mkononi mwako, wanayetutazama mkononi mwako, na sisi zote mkononi mwako. Kwa jina kuu la Yesu aliye tena Mwokozi tunaomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni kwa neno la mchana wa leo, ambao ni kwa wale wanayetutazama wakiwa mahali popote, ili tuweze kusemezana neno la Bwana ambao ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka na ya amani na ya furaha. Majina haya yote ambayo inayoitanwa, majina yote mazuri, majina yote iliyo na mamlaka, na majina yote ambapo inayoitanwa kila mahali, majina yote mazuri ni ya Bwana. Na wakati majina hiyo ambayo inaambiwa ni ya Bwana, unajua maandiko inasema vizuri, majina zote ambapo sio katika ulimwengu zitaisha. Majina zote ambayo tunaitwa zitaisha. Lakini kuna jina moja ambapo haitaisha, ambao ni jina Bwana, ni jina Bwana Yesu aliye hai, halitaisha. Jina Bwana Yesu aliye hai, aliyeshinda mauti kwa ajili ya dhambi yangu, kwa ajili ya dhambi zako, haitaweza kubadilika, haitaweza kuisha, haitaweza kubadilika, haitaweza kuisha. Sababu hiyo jina ambayo ni ya Bwana Yesu aliye hai ilishinda mauti, ikashinda mauti. Ni kwa sababu ya mimi, ni kwa sababu yako, ni kwa sababu ya makosa yako, ni kwa sababu ya makosa yangu. Yesu akaona ni vizuri akashinda mauti. Hakuna jina iliyo na uwezo wa kushinda mauti isipokuwa jina la Bwana Yesu. Naomba tuende kwa moja kwa moja katika neno la Bwana ambao litakuwa kitabu ambao ni cha Psalms 105 verse number 4. Psalms 105 verse number 4. Naomba nisomewe.
Asante. Zaburi 105 mstari wa 4 inasema hivi: Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Mtakeni Bwana na nguvu zake,
Utafuteni uso wake siku zote.
utafuteni uso wake siku zote. Asante. Naomba tusemezane maneno mawili. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Awamu ya pili nasema tafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wa Bwana siku zote. Haijasema utafute uso wa Bwana ukiwa mzee. Haijasema utafute uso wa Bwana ukiwa msichana. Imesema utafute Bwana siku zote za maisha yako, na utake Bwana na nguvu zake na mamlaka yake. Unajua, wakati Daudi anaposema jambo hilo ni baada ya Daudi kuelewa ya kwamba utakapotafuta Bwana na nguvu zake, ama kutaka Bwana na nguvu zake, hata kana kwamba uko na magonjwa, nguvu za Mungu zikuja ndani ya hiyo mwili yako, utaweza kupokea uponyaji. Nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, hata kana kwamba umerogwa, hizo nguvu za shetani zitaweza kuisha. Hata kana kwamba ukitaka Bwana na nguvu zake, ni kusema ya kwamba nguvu za Mungu zikamiminika ndani ya maisha yako, na nguvu za Mungu zikimiminika ndani ya maisha yako, unakuwa umeweza kubadilishiwa maisha, unaweza kuwa umebadilishiwa hali. Unajua nguvu za Mungu unapotaka Bwana na nguvu zake, maisha yako inabadilika. Unapotaka Bwana na nguvu zake, huwa hata maisha inabadilika, kwa sababu nguvu za Mungu ukikuja ndani ya maisha yako, hauwezi kaa jinsi ulivyokuwa. Kama ni roho wa umaskini, huwa utaweza kuondolewa, sababu nguvu za umaskini zitakuwa zimewezwa na nguvu za Mungu. Nguvu za magonjwa zitakuwa zimewezwa na nguvu za Mungu. Nguvu ambapo ni za divorce katika ndoa zitakuwa zimewezwa na nguvu za Mungu. Heri kumtaka Bwana na nguvu zake, heri kumtaka Bwana na nguvu zake, sababu ukitaka Bwana na nguvu zake, mambo yako inabadilika, mambo yako inabadilika. Nguvu za kiuganga na kiuchawi, nguvu ambapo ni za spirit rejection zinaweza zikaondolewa wakati utakapomtaka Bwana na nguvu zake. Wakati Daudi aliposema hilo jambo, ina maana ya kwamba aliona kuna watu wanapenda Bwana lakini hawamtaki na nguvu zake. Kuna watu ambapo wanapenda Bwana na hawamtaki na nguvu zake. Heri Mkristo yule atakaye kubali pamoja na mimi ya kwamba tumtake Bwana na nguvu zake, tutake nguvu za Bwana zitawale katika ndoa zetu. Halo, take nguvu za Bwana zitawale katika boma zetu. Unajua, mtu anayetaka Bwana na nguvu zake zote ni mtu ambao hajawekea Bwana a limit. Ni mtu ambao hajawekea Bwana mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu ambao hataki kuwekea Bwana limit yoyote. Ni mtu ambao ametaka nguvu za Bwana zikiingia ndani ya boma yake ziweze kutawala. Hiyo ina maana kuna watu ambao wanapenda Bwana na limit. Ina maana kwamba kuna mtu ambao hataki Bwana na nguvu zake zote. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, ni ombi yangu mbele zako wewe unayenitazama ama unayenisikiza, tumtake Bwana na nguvu zake. Tumtake Bwana na nguvu zake. Tutafute uso wa Bwana siku zote. Tafute uso wa Bwana siku zote. Hiyo ni kusema tafute uso wa Bwana tangia tukiwa vijana na mpaka tutakapokuwa wazee, mpaka tutakapokuwa watu wenye uvi, bado tumtafute huyu Bwana, bado tumtafute huyu Yesu, bado tumtake huyu Bwana, bado tutake huyu Bwana na nguvu zake, na tutafute uso wa Bwana siku zote, bila kubadilika, bila kubadilika, bila kubadilishwa na hali. Unajua wakati unaposema kwamba utatafuta Bwana siku zote, unajua kwamba kuna hali. Unajua kuna hali huwa inakujaga wakati mwingine unasikia ni kana kwamba umefika mwisho wa maisha. Sikia kana kwamba umeweza kuona kwamba si wewe, ama unaweza kuona kana kwamba nguvu za Mungu zimeweza kukupungukia. Lakini ni vizuri kuweza kutafuta Bwana na nguvu zake zitawale katika watoto wako, Katika bwana yako, katika watoto wako, katika familia yako, katika mke wako, katika mume wako, utake Bwana na nguvu zake zote. Taka Bwana na nguvu zake. Tafuta uso wa Bwana siku zote. Wacha kutafuta uso wa Bwana wakati mwingine na mwingine utafuti. Tafuta Bwana wakati wote. Tafuta Bwana maadamu anapopatikana. Tafuta Bwana, muite maadamu yu karibu. Tafuta Kristo Yesu mwana wa Mungu. Tafuta Kristo Yesu mwana wa Mungu, ambao wakati utakapokuwa umechechemea, wakati utakuwa kwamba umeinama, wakati utakuwa kwamba umezeeka, wakati utakuwa kwamba huna mtu atakupenda, Kristo Yesu bado atakupenda. Wakati utakapokuwa umeonekana hauna, yani watu wote wamechoka na wewe, Kristo Yesu atachoka na wewe. Kati kwamba utakuwa ya kwamba hakuna mtu ambaye anakuita majina mazuri, hakuna mtu ambaye anakuita majina matamu, Kristo Yesu bado atakuwa pamoja na wewe. Wakati watu wote waweza wakakuacha, tafuta Bwana ambapo aweza akakuacha, papo atakuwa na pamoja na wewe wakati wote, wakati wa dhiki, wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati umekufiwa, wakati uko kwa harusi, wakati uko kwa ndoa, wakati unacheka, wakati haucheki, wakati uko na afya, wakati uko mgonjwa, bado hizi nguvu za Bwana, bado huyu uso wa Bwana, tutakapotafuta uso wa Bwana, bado Bwana atakuwa pamoja nasi. Heri kutafuta uso wa Bwana katika siku zote, sababu huyu Bwana si wa wakati, hawezi akatuacha. Marafiki wale uko nao kwa simu waweza kuwa ni marafiki ambao ni wa muda, waweza kuwa ni marafiki ambao ni wa wakati na wakaweza kukuacha, lakini ukitafuta uso wa Bwana siku zote za maisha yako, hakuna siku Bwana ataweza kukuacha. My sister, my brother, heri kutafuta uso wa Bwana, heri kutaka Bwana na nguvu zake zote, kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu huyu Bwana hata wakati umelala kitanda umekosa mtu wa kupindua, umelala kwa kitanda umekosa mtu wa kupindua, hata mke aweza akachoka na wewe, hata mume aweza akachoka na wewe, lakini kuna Mungu hatachoka na wewe. Hakuna kitu cha dhamana kama kutafuta nguvu za Bwana, kutaka Bwana na nguvu zake siku zote, na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Sababu utakapotafuta uso wa Bwana, hakuna wakati Yesu mwana wa Mungu atachoka na wewe. Hakuchoka na Lazaro. Hakuchoka na Lazaro. Hakuchoka na Lazaro. Na bado hajatoka na sisi. Kile sisi tunataka, unajua nataka nikuachie jambo moja. Mungu hawachagi sisi. Mungu hawachagi sisi. Sisi ndio tunamwacha Mungu. Lakini Mungu anatupenda. Na Mungu anatujali. Mungu hatuachagi sisi. Sisi ni sisi tunawacha Mungu sababu ya principles zetu. Kati tunasikia Daudi akisema tumtake Bwana na nguvu zake, na nguvu zake. Ni kujua kwamba Wakristo wako na principle ya kutaka Bwana na watake nguvu zake. Sijui kana kwamba wewe unataka Bwana na nguvu zake zote ama unataka Bwana na asikuje na nguvu zake. Sijui kana kwamba unataka kutafuta uso wa Mungu siku zote ama unataka kutafuta uso wa Mungu kwa muda. Uko support kujiuliza hiyo swali. Unataka Mungu na nguvu zake zote ama unataka Mungu na si nguvu zake zote? Vile vile unataka kutafuta uso wa Mungu milele ama unataka kutafuta uso wa Mungu kwa muda? Bwana ni asante kwa neno lako ambao umetupa, tukutakia na nguvu zako zote. Ukweli ni kuwa nguvu zako zikiingia ndani yetu, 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 wale ambapo hatuna afya, wale ambapo tunachekwa, kicheko hiyo ambao Bwana wa mbinguni ni cha dhihaka kikaisha. Bwana wa mbinguni, nguvu zako zilipoingia ndani, Bwana wa mbinguni, ya mtumishi wako ambao ni Hana, Penina aliweza kicheko yake kuisha. Bwana ninakuomba, Bwana tukutake na nguvu zako zote, tafuta uso wako siku zote, kwa utukufu wako, kwa mamlaka yako na kwa ukuu wako. Tupe roho wa kukupenda, tupe roho wa kutafuta uso wako, tupe roho wa kukaa karibu na wewe, tupe roho wa kutumikia, tupe roho wa kutaka na nguvu zako zote katika maisha yetu, katika familia zetu, katika uzao wetu, tukutake na nguvu zote, ili Yesu katuongoza.
Simba wa Yuda ukatuongoza katika jina kuu la Yesu. Asante sababu ya watu wote wanayotutazama wakiwa mbali, wakiwa karibu, baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli zikawa juu yao. Asante wote umetosha. Sifa ni zako kwa jina kuu la Yesu. Aliye tena Mwokozi wa kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema. Tumtake Bwana na nguvu zake zote, na vile vile tumtafute Mungu, tutafute uso wa Bwana siku zote. Asanteni, Mungu awabariki na watende mema. Tunawapenda na tunawaombea. Bye.